Hello, mambo vipi? Msikilizaji wa Light Simulizi, ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Kwa upande wangu niko poa, japo kidogo kwa siku ya leo sauti yangu haitokuwa clear kivile kama inavyokuwa siku zote, maana mafua yamenibana kweli kweli, lakini nadhani haitokuwa mbaya. Tuendelee katika sehemu yetu ya siku ya leo ambayo ni sehemu ya 7, tuweze kujua je, ilikuwaje huko ndani. Karibu sana hapa Light Simulizi. Mimi naitwa Trishi. Karibu. Tulipoishia katika sehemu ya 6 ni pale Jafari alikuwa anazungumza na Aneti kwamba anataka mfanyie mpango aweze kuwa na binti Irene, na Aneti akamwambia kwamba leo kuna ubatizo, so waende wote kama Jafari atakubali. Basi Jafari alikubali na kujisemea kwamba sasa umekwisha kwa mambo ambayo nitakufanyia leo, lazima unikubali, alisema Jafari huku anachukua chupa moja ya pombe kali sana na kurudi nayo pale alipokuwa amekaa mwanzo. Basi tuendelee katika sehemu ya leo. Upande wa Eric sasa alikuwa anatokea bafuni kuoga. Ni baada ya kuwa ametoka kufanya kazi ya kusaidia kushusha mizigo nyumbani kwa Dr. Simoni. Eric alivaa bukta na tisheti kisha akaenda sebuleni na kukaa zake akiwa na simu yake mkononi. Ile kuibofya akaona kuna SMS. Kwa sasa kila akiona SMS mwili ulimsisimka, maana alijua ni SMS toka kwa Irene. Akaifungua na kuisoma. Umeshaoga? Eric akatabasamu na kuandika kwake tayari na kuituma, huku anatabasamu peke yake peke yake tu. We mtoto utachanganyikiwa eti, alisema mama Eric huku anaingia pale sebuleni na kuweka chupa ya chai mezani. Eric alishindwa kujibu na kujikuta akitabasamu. Ila mwanangu, umepata mwanamke, siye yule Mage. Kwa kweli ningemkataza kabisa asiniite mama mkwe, alisema Bi Tausi huku akimalizia kwa kicheko ambacho kilidakwa na Eric naye akacheka. Wakati Bi Tausi anakwenda jikoni kuchukua vitafunwa kwa ajili ya chai ya mwanaye, huku Eric akapokea ujumbe kwenye simu yake ambao ulikuwa unatoka kwa Irene. Mbona hujaniuliza kama nimeshaoga? Ndivyo alivyouliza Irene. Hapo Eric akajikuta anatabasamu tena huku anaandika jibu ambalo hakulifikiria mara mbili mbili. Mwenzio hata usipooga mimi napenda unavonukia. Kisha akaituma kwa Irene ambaye bado alikuwa amemsave wa pekee. Haya sasa mwanangu, chai hii hapa, na usipojiangalia utavunjika mgongo kwa kubebelea viroba vya baba mkwe wako, alisema mama Eric aliweka sahani ya viazi mezani huku anacheka. Na wakati huo ikaingia SMS. Eric hakujali uwepo wa mama yake, akaifungua na kuisoma. Acha utani bwana, halafu usisahau ujiandae saa 7 kamili nikukute pale juu tuondoke. Ndivyo ilivyosema SMS hiyo. Hapo ni kama Eric aliishiwa nguvu, akamtizama mama yake. Hivi mama, ile suti yangu niliyovaa kwenye mahafali ya form 6 uliitunza vizuri? Ni kawaida ya mama huyu kumtunzia mwanae nguo za kutokea. Zipo nyingi nguo safi. Vipi, unataka kutoka na mkwe leo? Aliuliza mama Eric huku anaelekea chumbani kwake. Irene ameniomba nimsindikize sehemu, amealikwa, alisema Eric huku anaandika ujumbe kwenda kwa Irene. Sawa malikia wangu. Jibu la Eric lilionyesha kumpendeza mno Irene, maana alijibu haraka sana. Asante mfalme wangu wa pekee. Jibu hili nalo lilimpendezesha sana Eric na kujiona tajiri wa muda mfupi. Haya, chagua nguo unayoitaka kisha nirudishe begi chumbani, alisema mama Eric aliyetoka chumbani akiwa na begi kubwa la nguo. Wakati huo Mage naye alikuwa ameshamaliza kuoga na sasa alikuwa amejilaza kitandani mwenyewe, mwenye kujawa na chuki nyingi sana kwa Eric aliyekataa kuchukua fedha kutoka kwa Dr. Simoni, maana alijua kwa jinsi Eric anavyompenda asingekosa hata nusu au robo tatu ya fedha zile. Mage alichukua simu yake na kuanza kujaribu kuchokoza mwanaume ili kumpata mmoja atakayekubali kumpa ofa mchana wa Jumapili ya leo. Niambie baby, uko poa? Aliandika SMS hiyo na kuituma kwa wanaume 8 tofauti, kisha akatulia kusubiri majibu. Baada ya dakika 5 yakaja majibu matatu toka kwa wanaume watatu tofauti. Wa kwanza alijibu niko poa, mwingine alijibu poa ni aje baby, wa mwisho akajibu kifupi poa. Hapo Mage akaangalia mwenye jibu la kutia moyo, akaona ni huyu wa katikati. Baby, nimekumisi mwenzio mpaka naumwa. Aliandika SMS Mage na kuituma kwa yule ambaye aliona anaweza kuwa ndiye mkombozi wake. Oh, mbona nipo maskani? Kama vipi tukutane baadaye pale kwa siku zote karibu na Sodeko, alisema yule jamaa akimtajia sehemu ambayo ni maarufu kwa uchomaji wa nyama, ambapo mara nyingi watu hupenda kukaa na familia zao hasa kwa siku za weekend. Hapo Mage akaachia tabasamu la nguvu. Sasa mtu kama Eric anaweza kukutoa ghafla ghafla kama hivi? Alijisemea Mage huku anaandika SMS. Usijali baby, saa 8 nitakuwa hapo, maana ndio tumeingia toka shamba, alijibu Mage, kisha akainuka na kuanza kucheza cheza kwa furaha, wakati mwingine akijaribu kutikisa makalio yake huku anajichungulia. Saa 7 kasoro dakika 5 ndiyo mida ambayo Eric alikuwa anatoka nyumbani kwao akipishana na mama yake alikuwa anaingia chumbani kwake. Muonekano wa Eric ulikuwa mzuri kwa mchana wa leo, japo alikuwa ameshavalia nguo zake ambazo aliamini kuwa anaweza kutoka sehemu yoyote ile na kuheshimika. Ilikuwa ni suruali ya kitambaa ambayo ilishonwa miaka kadhaa iliyopita wakati anamaliza form 6, na shati lake jeusi zuri lenye mistari midogo midogo ya bluu. Kutokana na nguo hizi kuwa ni za zamani, zilimfanya kijana huyu kuonekana kama vile amevaa nguo ya kubana. Lakini kutokana na mwili wake kuwa mzuri kutokana na mazoezi, nguo hizi licha ya kubana lakini zilimpendeza. Chini alivalia viatu vyeusi ambavyo huwa havivagi mara kwa mara. Huwa siku akiamua au kwenda kanisani au sehemu yoyote ambayo anahisi lazima awe nadhifu. Wewe Eric, njoo kwanza. Mbona una haraka hivyo? Alisema Bi Tausi akionekana kuwa ana kitu muhimu sana kwa mwanae. Eric ambaye alikuwa ameshatembea mita kama 15 toka nyumba yao ilipo, akageuka na kumtizama mama yake alikuwa amesimama mlangoni akimtizama kwa tabasamu, huku mkononi ameshikilia mfuko wa karatasi ya kaki. Huku mkononi ameshikilia mfuko wa karatasi ya kaki. Eric akajua kuna maagizo inabidi akabidhiwe. Akarudi kumfuata mama yake alikuwa anaelekea ndani. Mama bwana, muda wote nipo hapa, unashindwa kuniagiza? Unaona naondoka ndo unaniita? Alisema Eric katika hali ya kawaida, maana hakuwahi kulalamika mbele ya mama yake. Wajifanya una haraka, utakosa mambo mazuri. Kwanza najua hauna hata shilingi hapo ulipo, alisema Bi Tausi huku anakunjua pindo yake ya kitenge alichojifunga. Kwanza mwanangu, unapotoka na mwenzio japo yeye amekuzidi uwezo, jitahidi angalau uwe na kiasi kidogo cha fedha, alisema Mama Bagia huku anatoa noti mbili za 10,000 10,000 na kumkabidhi mwanae. Asante sana mama, hapo umeokoa timu, yaani umeokoa jahazi kabisa, alisema Eric huku akizichambua zile noti mbili kisha akaziweka mfukoni na kutaka kuondoka. Subiri we mtoto, mbona una haraka? Yatakushinda hayo, alisema Bi Tausi huku Eric akimtizama mama yake alikuwa anaingiza mkono kwenye ule mfuko wa kaki na kuibuka na kidani cha dhahabu kile cha kuvaa shingoni. Eric akaduaa kwa mshangao, maana licha ya kuwa hakuwahi kuiona dhahabu halisi, lakini alishangazwa na hiki alichokiona mkononi mwa mama yake. Hiki kidude alinipaga bako siku ya mwisho kuonana naye. Aliniambia kuwa nikupe wewe ukiwa mkubwa. Anamvisha mwanae shingoni, akiamini kuwa akivaa atapendeza. Mama, mbona kama kipya kabisa? Eric aliuliza huku anakitizama kile kidani. Huwa akichuji miaka na miaka, kipo hivyo hivyo, alisema mama Eric huku anaingiza mkono kwenye mfuko na kutoa tena vitu kama bangili mbili.
zilizotengenezwa kwa vitu vya asili, mchanganyiko wa dhahabu ambayo ilikuwa inang'ara kama kile kidani. Eric akatoa macho kwa mshangao. Sasa hii utampa Irene, alisema mama Eric na kumkabidhi Eric mkononi. Nyumbani kwa Dr. Simoni, pirika pirika zilikuwa zinaendelea wakati bwana na bibi, yani wazazi wa Irene, wakiwa wamejipumzisha ndani mwao, tayari wameshapata chakula cha mchana na watoto wao wameshawaaga kuwa watatoka mchana huu, wakati Irene akisema kuwa anakwenda kwenye ubatizo wa mtoto Janet. Mage aliaga na kwenda kumsalimia rafiki yake. Wa kwanza kutoka pale nyumbani alikuwa Mage ambaye alitoka mbio mbio kuwahi kwenye kituo cha daladala ili hawahi kwa mpenzi wake pale maeneo ya Sodeko. Akimwacha Irene anajiandaa taratibu, huku mara kwa mara akituma na kupokea SMS. Ina maana alikuwa anawasiliana na Eric akimjulisha kuwa alishatoka nyumbani kwao. Mage akiwa anakaribia maeneo ya madukani akamwona kijana mmoja mtanashati akiwa amesimama pembeni ya barabara kama vile anamsubiri mtu. Wanaume wasio na vitambi na wapenda, alisema Mage aliyekuwa anatembea haraka kama anawahi kuzima moto, huku macho yake yameganda kwa yule kijana. Tena akishoboka, nitagairisha kwenda mjini, mradi awe na pesa, aliwaza Mage akijitizama sehemu zake za makalioni kama inaonekana vile anavyohitaji aonekane. Mage alipobakiza mita chache kumfikia yule kijana ndipo alipojikuta akichukia ghafla na kupatwa na mshangao. Huyu kituko leo ndo anamwaibisha, aliwaza Mage akizidi kumsogelea Eric na sura kaikunja. Mjinga sana huyu mwanaume. Nilipomwambia tukutane hapa alidhania kuwa namtaka yeye, wakati mimi nataka hela, aliwaza Mage huku amemkazia macho Eric ambaye alikuwa ameinamisha mikono yake anatizama kitu alichokishika mkononi mwake. Hakuwa na habari ya kumtizama Mage, ni kama alikuwa hajamuona. Wajifanya hujaniona tu, ole wako uniongeleshe. Unadhani nilitaka nikukute hapa na niliuzako wakati hela umemwachia mjomba, aliwaza Mage akiwa ameshamfikia Eric ambaye alikuwa anakitizama kile kitu kama bangili ya kung'aa sana. Lakini wakati anampita ndipo Eric alipoinua uso wake na kumtizama Mage ambaye naye alikuwa anamtizama Eric. Eric akashtuka kidogo, ni kama alijishtukia sababu hakutegemea mtu toka nyumba ya Dr. Simoni agundue kuwa alikuwa pale anamsubiri Irene. Mambo vipi Mage? Alisalimia Eric, na hapo ni kama Mage alipata cha kuongea. Kwanza alimsogelea Eric na kusimama mbele yake. Mambo unayajua? Mwanaume mjinga sana wewe. Unapewa hela alafu unakataa. Sasa hapa umefuata nini? Alisema Mage huku ameshika kiuno. Kabla Eric hajajibu, Mage akaonekana kutumbua macho kutazama kwenye mkono wa Eric. Kumbe umekuja kuniletea hiyo bangili, alisema Mage huku ananyosha mkono kuchukua zile bangili. Hapana, sio za kwako. Kuna mtu nimeambiwa nikampe, alisema Eric huku Mage akichukua moja na kuitizama. Ukweli zilikuwa ni nzuri sana na thamani yake ilionekana wazi kabisa kuwa ni ya juu sana. Jamani Eric, si unipe moja jamani, alisema Mage huku anataka kuivaa, lakini Eric akaiwahi na kuipokonya. Hapana, siwezi kukupa, nimeagizwa nikampe mtu, alisema Eric akionyesha ni kweli asingeweza kumpa. Kumbe Eric huwa unanidanganya unanipenda wakati hunipendi, alisema Mage akijilalamisha huku anamsogelea zaidi Eric na kukamata mkono wake ili achukue ile bangili, lakini akaiona ile dani ya shingoni. Sidhani kama upendo wangu ulikuwa unapimwa kwa vitu, alisema Eric kwa sauti tulivu huku ameubana mkono wake usiruhusu kuacha ile bangili. Jamani ona, basi nipe ya shingoni, alisema Mage huku akijaribu kumvua ile ya shingoni. Eric akawahi kumzuia. Mage, unajua watu wakiona hivi watanihisi vibaya, alisema Eric huku anarudi hatua moja nyuma. Hapo Mage akaona huu ndo wakati wa kutumia wanawake wake. Sawa Eric, sasa kuanzia leo nisikuone unaniambia ujinga wako. Sijui naomba namba, sijui nakupenda, yani ukome kabisa, Alisema Mage huku anajaribu kuondoka akitegemea Eric angemsimamisha na kumwambia samahani Mage, nilikuwa nakutania. Lakini badala yake akasikia Eric akimwambia, mbona nishaachaga kumpenda mtu asiyenipenda. Hapo Mage akasimama na kugeuka akimtizama Eric kwa mshangao. Umepata wapi jeuri ya kuniambia hivyo Eric? Lilimtoka wazi Mage, ambaye hakutegemea kama Eric angekuwa na ujasiri wa kuongea vile mbele yake, kwa jinsi alivyokuwa ameonyesha kuzuzuka juu ya kulitamani penzi lake. Upande wa Jafari na Aneti walifika eneo la tukio na kukuta watu wachache wenye heshima zao wakiwa pale sebuleni kwa wazazi wa mtoto Janet, ambao ni kati ya watu wenye uwezo mkubwa sana kifedha mjini Songea. Tayari walishatoka kanisani na sasa waalikwa wametulia kwenye viti vyao, shughuli inaendelea. Kila mmoja akiwa anaingia na kukabidhi zawadi ya mtoto Janet aliyekuwa amekaa kwenye kochi kubwa la watu watatu pamoja na msimamizi wake, mwana dada fulani wa umri kati ya miaka 25 au 26. Nadhani wao hawakuwa wamejipanga juu ya jambo hili la zawadi, maana hawakuwa na boksi wala kitu mkononi. Karibuni jamani, karibuni sana. Walikaribishwa na mtu maalumu aliyewekwa kwa ajili ya kukaribisha wageni na kukaa kwenye moja ya kochi kati ya mengi yaliyokuwa wazi. Nao wakakaa na kupewa vinywaji vyao walivyovihitaji na kuendelea kunywa kama waliowakuta walivyofanya. Ni kweli kila mmoja alikuwa anakunywa kinywaji alichopenda yeye. Wapo waliokunywa juisi, wapo waliokunywa soda na wapo waliokunywa pombe, yani bia, waini na pombe kali, huku muziki wa taratibu ukiwaburudisha. Sio Jafari wala Aneti aliyekumbuka kusalimia watu waliowakuta mle ndani, ambao wengi wao ni watu wenye heshima zao, wa kike kwa kiume, vijana kwa wazee. Haikuchukua muda mrefu kabla Jafari hajagundua kuwa Irene bado hajafika, maana watu walikuwa wachache sana pale sebuleni, ni kama 27 hivi. Vipi Aneti, huyu demu atafika kweli? Jafari aliuliza kwa sauti ya chini. Lazima atakuja tu, hawezi kuacha kuja wakati amealikwa kwa heshima na taadhima, alisema Aneti, ambaye mahali hapo ni kama alifuata bia tu, maana alikuwa anakandamiza taratibu. Uzalendo unaweza kunishinda Aneti. Umeona ule dem pale aliyekaa pale karibu na ule mzee mwenye suti, alisema Jafari huku anajifanya kupotezea. Aneti aliinua uso wake na kumtizama huyo mwanamke aliyezungumziwa, akajikuta amegongana naye macho, wote wakatabasamu. Na kenyewe kameshaanza kushoboka, alisema Aneti ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Jafari siku za nyuma. Turudi huku Seed Farm, mtaa wa madukani, pale Mage alipokuwa anataka kutumia udhaifu wa Eric ajipatie zile bangili za dhahabu. Au umeshampata kwa kumalizia shida zako? Aliuliza tena Mage, na kabla Eric hajajibu kitu, kwa mbali wote wawili wakaliona Toyota Vote zaidi la Dr. Irene linakuja taratibu. Hapo Mage alionekana kutokutaka kukutana na Irene, maana hakutaka ajue anakoelekea. Akaongeza mwendo na kuchepuka madukani ambapo palikuwa na watu wengi kiasi, akijifanya anaulizia kitu fulani, huku macho yote yakiwa barabarani kusubiri gari la Irene lipite na yeye amrudie Eric kumbembeleza ampe ile bangili ya dhahabu yenye viurembo vinavyoashiria alama ya nchi ya kifalme ya Mbogolendi. Lakini kilichotokea kilimfanya Mage asiamini macho yake, maana gari la Irene ambaye alimwacha nyumbani anajiandaa kutoka, lilipofika pale aliposimama Eric nalo likasimama. Mwanzo alijua anasalimiana kisha Irene angeendelea na safari yake, lakini haikuwa hivyo. Alimwona Eric akiingia kwenye gari bila hata kupoteza muda, ikionyesha kuwa ni kama Eric alikuwa anamsubiri Irene. Imekuwaje leo? Kampa lifti huyu bwege, aliwaza Mage huku analisindikiza gari kwa macho. Gari lile ambalo sasa lilikuwa linaingia barabara kubwa ya lami na kutokomea zake. Ni kama Mage hakuamini macho yake, maana alibakia pale dukani ameduaa mpaka aliposhtuliwa na muuza duka. Kuna kingine? Maana hayo mafuta mimi sina. Hapo ndipo Mage alipokumbuka kuwa alikuwa hapo dukani kwa ajili ya kujificha. Akaondoka pale dukani huku anasikia watu wakiambizana, lile gari ni la demu mmoja mkali kinyama, anakaa huko chini.
alisema mmoja na mwingine akadakia. Ni mtoto wa Dr. Simoni, mzuri, sijapata kuona. Halafu hanaga mazoea na panya yoyote, labda yule Eriki sababu ni jirani yao. Mpaka Mage anapotelea kituoni kusubiri daladala, tayari alishasikia sifa nyingi za Irene zikisemwa na vijana waliokuwa wamekaa pale eneo la madukani, au mtu mwenyewe aliyekuwa anamsubiri ampeni Irene. Mage alijiuliza, ambaye alijipa jibu yeye mwenyewe, lakini haiwezekani. Kwa lipi sasa? Wakati huo daladala likaja na Mage akaingia na kuondoka zake kuelekea Sodeko kukutana na mpenzi wake, akiamini anakwenda kufaidi nyama za kuchoma na bia. Baada ya Irene kumchukua Eriki pale madukani, waliondoka taratibu ndani ya gari wakiwa wawili, siti ya nyuma ikiwa na boksi mbili kubwa za zawadi, huku mara kwa mara wakitizamana na kutabasamu. Eriki, umependeza, alisema Irene huku akitabasamu, huku Eriki akishindwa kujibu na kubaki akichekacheka tu, huku akichezea zile bangili mkononi mwake na macho ya wizi yakitalii kwenye mwili wa Irene, ambaye leo alivalia gauni lake refu jekundu lenye urembo fulani kwenye pindo za pembeni ambazo zilizidi kumpendezesha, na viatu vyake vyeusi vyenye mchuchumio mrefu. Gauni hili lenye mikono mifupi liliacha baadhi ya maeneo ya kifua wazi, huku maziwa yake yenye sifa ikitangulia kwa mchongoko wa chuchu zake. Ungedhani kuna wadudu kaweka kwenye chuchu zake ili zidi kuonekana vyema. Mbona mimi huniambii kama nimependeza Eric? Irene aliuliza baada ya kuona mpenzi wake huyu wa kwanza hakuwa na dalili ya kumsifia. Kwani kuna siku hujawahi kupendeza? Mimi naona kila siku wewe unapendeza tu, alisema Eric akionyesha kuwa hakuwa anatania na kumfanya Irene acheke kidogo. Jamani Eric, kuna vituko. Kwa hiyo kila siku unaniona kuwa nimependeza? Irene aliuliza huku anatazama kifua cha Eric. Ni moja ya vitu anavyovipenda kwa kijana huyo, tena kila siku unazidi kupendeza, alisema Eric huku Irene akipunguza mwendo na kusimamisha gari pembeni ya barabara. Eric akashangaa na kumtizama Irene, akamwona akimkodolea macho kifuani kwake. Eric, hii umeitoa wapi? Aliuliza Irene huku anapeleka mkono kifuani kwa Eric na kukamata kile kidani. Vipi, umekipenda eh? Aliuliza Eric akichukulia kama kitu cha kawaida. Yaani napenda sana vitu vya Mbogolendi, lakini hii ni gold original, yani dhahabu original kabisa, alisema Irene huku akitizama ile nembo ya Mbogolendi kwenye kile kidani cha dhahabu. Nimekuletea hizi bangili zitakufaa, alisema Eric huku anamuonyesha Irene bangili zile. Irene akaipokea moja huku macho ameyakodoa kwa mshangao. Eric, mbona kama hizi ni original kabisa? Aliuliza Irene kwa mshangao huku akitizama ile bangili. Eric ambaye hakuwa na jibu alicheka kidogo huku anaukamata mkono wa kushoto wa Irene na kumvisha ile bangili aliyobaki nayo. Hapo Irene akawa kama ameganda kwa butwaa, anatizama ile bangili, na wakati huo Eric akachukua ile nyingine kwa Irene na kumvisha pia. Jamani Eric, ni kweli za kwangu au unatania? Irene aliuliza kwa mshangao. Za kwako nadhani ni zawadi nilikuandalia kabla hatujakutana, alisema Eric huku anatabasamu. Asante sana Eric, alisema Irene huku anatanua mikono yake akaipachika kwenye mabega ya Eric na kumvutia kifuani kwake, kitu ambacho Eric hakuwahi kukitegemea kutokea muda ule. Japo kilikuwa cha ghafla, lakini kilimsisimua sana. Eric, umewezaje mpenzi wangu? Irene aliuliza swali ambalo Eric hakuwa na jibu lake. Walidumu wamekumbatiana kwa sekunde nyingi tu kabla hawajashtuka kuwapo barabarani. Wakaachiana na kuendelea na safari yao taratibu. Eric, unajua kwa nini nimefurahi sana? Irene aliuliza kwa sauti ya uchangamfu huku anamtazama Eric kwa uso wa tabasamu. Sijui, alijibu Eric naye akatabasamu. Hapo Irene akatulia kidogo kama kuna kitu anawaza, kisha akaanza kuongea. Toka nikiwa mdogo, mama alinifanya nitamani kuwa malkia kutokana na maneno yake ambayo alikuwa anapenda kuniambia mara kwa mara anaponielekeza au kunionya juu ya kitu fulani.
Lakini nilipokuwa mkubwa na kufahamu kuwa siwezi kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme, nikaamua kuendelea kujitunza kwa faida yangu na mwanaume wangu ambaye atakuja kwa mume wangu, ambaye ni wewe, nimekupata. Aliposema hivyo, hapo wote wakacheka kwa sauti za furaha na kiaibu fulani. Lakini nikawa nimebakia na ndoto ya pili ambayo ni kufika Mbogolendi. Nafurahi umeisoma akili na moyo wangu mapema sana, kuwa ninapenda sana Mbogolendi. Nikipata fedha ya kutosha likizo moja, tutakwenda tukashangae mambo ya huko, alisema Irene kwa hisia kali sana. Unajua kuna kitu nimekumbuka, alisema Eric akionyesha kuwa kuna jambo amekumbuka kweli. Umekumbuka nini Eric? Alisema Irene huku akisimamisha gari lake mbele ya jumba moja kubwa la kifahari, jumba ambalo eneo lake la mbele lilitapakaa magari mengi mazuri ya kifahari. Pia walionekana watu kadhaa wakiwa na pirika pirika za sherehe ndogo iliyokuwa inaendelea. Upande wa Mage alifika Sodeko na kuelekea sehemu ambayo alikusudia kwenda, yani ile sehemu yenye watu wengi, wake kwa waume, wenye familia au wapenzi wao, waliokaa kwenye viti wakizunguka meza zao zilizotapakaa nyama za kuchoma na vinywaji mbalimbali. Wapo walioanza kulewa na wapo waliokuwa sawa na wapo wachache waliolewa kabisa. Ilitegemeana na mtu na kinywaji ambacho anakitumia. Mage alitizama kushoto na kulia, kisha nyuma na mbele, huku anaendelea kutembea taratibu, akijaribu kutizama kama atapaona alipokaa mpenzi wake, lakini hakumuona. Mage akatoa simu yake na kuandika SMS kwenda kwa mpenzi wake huyo. Baby, nimeshafika, upo wapi? Ndivyo alivyoandika Mage na kutuma SMS hiyo akiwa bado amesimama, akihofia kukaa, maana lazima mhudumu angehitaji kuja kumhudumia, na yeye hakuwa na pesa. SMS haikuchelewa kujibiwa, lakini sidhani kama ilikuwa nzuri kwa Mage, maana baada ya kuisoma alionekana kushtuka na kukunja uso kwa hasira, huku akitizama kushoto na kulia kama kulikuwa na mtu anamtizama. Ni kweli aliona jamaa watatu kwenye meza moja iliyotapakaa nyama choma na pombe, wakimtizama huku akionyesha dalili ya kumhitaji. Mage akajifanya hakuwa na habari nao, akajifanya kusoma tena ile SMS akitarajia kusikia akiitwa na mmoja wa watu waliokaa kwenye ile meza, maana jamaa yake hakuwa na dalili ya kuja eneo lile, sababu SMS yake ilisema, da, nimekwama baby, tufanye kesho. Wakati Mage anasubiri mwaliko ambao kwa vyovyote vile asingeukataa, akamwona jamaa mmoja mtu mzima aliyevalia kiheshima na muonekano wa kuwa mtu mwenye uwezo wa kifedha na pengine anafanya kazi serikalini, akimjia mpaka pale aliposimama na kumsalimia. Ujambo binti. Kwanza Mage akaachia tabasamu pana akijiona leo ni mwenye bahati. Sijambo, za kwako, alisema Mage huku akiweka simu yake kwenye kipochi chake. Samahani binti, kama sijakufananisha, alisema yule jamaa mtu mzima, na kabla hajamalizia Mage akadakia, ni mimi, kwa nini unifananishe? Alisema Mage kwa sauti fulani ambayo ilimfanya yule jamaa atabasamu kidogo, huku anawatizama wale vijana waliokuwa pale. Akaona wanamtizama huku mmoja wao akijaribu kumkonyeza. Ni kweli sijakufananisha, nadhani mimi huwezi kunikumbuka, ila tulikutana na pale Mahenge siku moja, ulikuwa na kijana mmoja alikulipia vinywaji kisha akaondoka, alisema yule jamaa, na hapo Mage akatabasamu kidogo. Oh, Eric, ni kweli ni mimi, alisema Mage huku akitizama tena meza zile njemba tatu, na kama mwanzo jamaa akamkonyeza tena. Safari hii Mage akatabasamu pasipo yule mzee kujua kuwa kuna mawasiliano mengine yanaendelea. Okay, unapajua anapokaa yule kijana na wazazi wake ni wakina nani? Aliuliza yule jamaa kwa sauti iliyojaa umakini mkubwa. Inaonyesha alikuwa na shida kubwa ya kumuona au kufahamu habari za Eric. Kwani una shida gani naye? Au kuna kazi unataka akufanyie? Nimuelekeze akutafute, alisema Mage ambaye akili yake ikahamia kwa wale vijana ambaye yule mmoja alikuwa anamuonyesha ishara ya kumuita. Ni kweli nina shida naye kubwa sana. Maana siku ile nilijaribu kuongea naye lakini alionekana hakuwa sawa, alisema yule jamaa ambaye akauliza, Umesema anaishi na wazazi wake? Lakini Mage ambaye hakujua huyu jamaa anauliza vile kwa maana gani, akajibu haraka haraka, anaishi na mama yake tu, babake hata hamjui, alisema Mage na kuanza kutembea kuifuata meza ya wale jamaa watatu ambao walishaanza kuachia tabasamu la uchu huku wanaambizana jambo fulani. Yule jamaa akaonekana akiondoka na kuelekea kwenye meza moja ambayo ilikuwa na mke wake na watoto wawili ambao walikuwa wanaendelea kutafuna nyama na vinywaji vyao. Huyu anaitwa Hassan Jumanne, mfanyakazi katika balozi ya Mbogolendi hapa nchini Tanzania. Ukiachilia kumfananisha Eric na mfalme wa sasa wa Mbogolendi, pia alishasikia habari za kutafutwa kwa mwanamke ambaye alipotea na mfalme huyo akiwa mjamzito. Sio tu Bwana Hassan alitamani kumpata kijana huyo kwa ajili ya dau ambalo lilikuwa limetangazwa la fedha nyingi, pia alijikuta anahamasika kuchunguza kijana huyo ambaye kama ni yeye basi alikuwa anaishi maisha magumu pasipo kujijua kuwa yeye ni mtoto wa mfalme. Bwana Hassan Jumanne ambaye yeye na mke wake walisoma pamoja na mwenye kijana, yani Bwana Eugene Eric Mbogo wa pili, ndiye yule aliyemwona kwa mara ya kwanza Eric akiwa na Mage akilazimishwa kulipa vinywaji na kumfananisha na Eugene Eric ambaye yeye alisema kuwa aliwahi kusoma naye chuo cha ualimu na uongozi cha Matogoro. Nadhani kuna umuhimu wa kumfahamu huyu mwanamke mkorofi anaishi wapi, pengine tukafanikiwa kumpata yule kijana, alisema Bwana Hassani akiwa na mke wake. Upande wa Eric na Irene, huku gari likiwa bado linaunguruma, wote wakawa wamebakia ndani ya gari, Eric akionekana kunyongea kidogo. Eric, tumefika, niambie haraka kabla hatujashuka, alisema Irene kwa shauku ya kutaka kujua, huku akimtizama Eric aliyeonyesha wazi kupoa na kunyongea. Eric akainua uso wake na kumtizama Irene. Hapo Irene akaona jinsi Eric alivyobadilika ghafla. Irene, unaamini kuwa ndoto za usingizini zinaweza kuwa za kweli? Eric aliuliza na kumfanya Irene ashangae kidogo, maana swali la Eric jumlisha jinsi alivyokosa amani ghafla vilimchanganya Irene. Eric, kuna vitu si vya kufanyia mzaha. Hebu niambie unachotaka kuniambia. Unajua umeshanijaza hofu kubwa moyoni mwangu, alisema Irene. Akaonyesha kuwa tayari alishajawa na hofu kubwa, na hapo Eric akalazimisha tabasamu kidogo. Ni ndoto tu. Kuna siku niliota kuwa umevaa kama malkia, nikasema ipo siku utaniacha na kwenda kuolewa na mtoto wa mfalme. Hapo Irene akacheka kidogo. Lakini Eric, wewe si ndo mfalme wangu na mimi ni malkia wako, au leo umenihitaji kwenye SMS? Aliuliza Irene huku anaushika mkono wa Eric na kujivuta shavuni mwake. Akamgonga busu la shavu. Wote wakawa na tabasamu kidogo huku macho yao yanatizamana na kuanza kulegea na akili zao zikataka kuhamia kwingine. Na wakati huo wakashtuka mlango wa gari ukigongwa. Watu walishtuka na kutizama upande wa kulia wa gari. Alikuwa ni mama na baba Janet waliokuwa wamesimama pembeni mwa mlango wa dereva ambaye alikuwa ni Irene. Kamtizama Eric na kumnong'oneza, hawajatuona, alisema Irene huku anazima gari. Kisha wote wakafungua milango na kushuka. Karibu dokta, karibu sana, tukajua umegairi, alisema baba Janet. Hapana baba, siwezi kugairi kuja kwenye ubatizo wa rafiki yangu, alisema Irene, kisha akasalimiana. Dokta, ulisema unakuja, alisema mama Janet akasita, na wote wakamtizama Eric alikuwa anatokea upande wa pili wa gari. Wote wakamtizama, yani baba na mama Janet pamoja na Irene mwenyewe alikuwa anatabasamu. Oh, karibu sana bwana nani vile, alisema baba Janet akionyesha kumfahamu Eric. Anaitwa Eric, Eric kijana, ni jirani yetu na rafiki mkubwa wa baba yangu. Huwa anamshauri mambo ya kilimo, alimtambulisha Irene, huku Eric mwenyewe akipeana mikono na wale wazazi wa Janet. Shikamoni, alisalimia Eric kwa sauti ya upole yenye kila dalili ya heshima ya asili. Marahaba, karibu sana mtaalamu wa kilimo, waliitikia wale wazee, huku baba Janet akionekana kumtizama kwa umakini Eric.
Asante sana, aliitikia Eric ambaye aliongea kwa sauti tulivu ya upole na unyenyekevu, huku Irene akitabasamu kwa kupendezewa na utulivu na heshima ya Eric. Wakati Baba Janet anaendelea kumshangaa Eric pasipo kuongea kitu, Irene akafungua mlango wa nyuma na kuchukua boksi zote mbili za zawadi. Oh, acha nitabeba, alisema Eric huku akimsogelea Irene na kutaka kumpokea. Wakati huo Baba Janet alikuwa anamnong'oneza jambo mke wake. Irene alipoona wapo bizi wananong'onezana, na yeye akamtania mpenzi wake kwa kumnong'oneza, mfalme, unamsaidia malikia wako. Wakacheka kidogo, huku Irene akimpatia Eric boksi moja na yeye akabakia na moja, kisha wakasogea pale walipokuwa kina Baba Janet. Na wakati huo akasogea yule mkaribishaji aliwakaribisha kina Jafari. Samahani bwana Eric, sura yako sio ngeni. Hivi kuna sehemu tuliwahi kuonana kabla? Aliuliza Baba Janet kwa sauti tulivu iliyojaa upole na busara. Usingedhania kuwa mtu kama Eric ambaye ni kapuko kuongea na mzee yule kwa sauti za kiheshima vile, kiasi cha kumshangaza Eric mwenyewe. Hata Irene ambaye yeye na mama Janet wakamtizama Eric wakisubiri kusikia jibu, atajibu nini, huku akimtizama usoni kijana huyu ambaye aligeuza uso wake na kumtizama Irene, ambao macho yao yalipokutana wote wakatabasamu, kabla Eric hajamtizama tena yule mzee, yani Baba Janet. Mimi nimeshawahi kukuona mara nyingi sana, sababu wewe ni mtu mkubwa sana hapa Songea, lakini sidhani kama mimi unanifahamu, alijibu Eric kwa sauti tulivu ya upole. Baba Janet akamtizama mke wake kwa macho fulani kama anamuuliza kitu, lakini akishindwa kuongea kitu. Kweli duniani wawili wawili, alisema yule mzee, huku mke wake akiongezea, yani hata kuongea kwake ungesema kama sio mdogo wake basi ni mwenyewe amerudi utotoni. Hapo wote wakacheka kidogo. Karibuni jamani, alisema yule mwanadada ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kupokea wageni. Asante sana, akaitikia Dr. Irene ambaye alikuwa ameongozana mbele pamoja na yule dada mpokeaji na Mama Janet, huku nyuma akifuatia Eric na Baba Janet. Wakaingia ndani. Turudi Sodeko ambako Mage alikaribishwa na wale vijana watatu ambao walionekana kuwa walishaanza kulewa mapema. Karibu mrembo wa nguvu, alisema yule aliyekuwa anamkonyeza mara kwa mara. Asante, mko poa, alisalimia Mage huku anakaa. Na wakati huo wakaja wahudumu wanne, mmoja akiwa ni wa vinywaji, watatu wauza nyama. Vipi bro, tuagize nyama? Naona kuna mgeni kaongezeka, alisema mmoja wa wahudumu wa nyama, huku mwingine akidai kuwa wale ni wateja wake watokea mwanzo. Ngoja tumalize hizi zilizopo, kama vipi tutaagiza baadaye, alijibu mmoja kati ya wale vijana watatu. Okay dada, nakusikiliza, alisema mwanadada huyu mhudumu wa vinywaji. Mage pasipo kuuliza aliitiwa nini pale, akaagiza bila kusita. Nipatie ile waini ya boksi, alisema Mage ambaye alikaa karibu kabisa na yule aliyekuwa anamkonyeza. Yaani nimechoka, kuna rafiki yangu aliniambia nimkute hapa, sasa ananiambia amepata dharura, alisema Mage kwa sauti fulani hivi yenye swaga za kitoto wa kishua. Wewe usijali, wenyeji ushawapata, alisema yule aliyekaa karibu na Mage, huku wale wawili wakitizamana na kukonyezana. Okay, nashukuru. Kwani wewe kaka unaitwa nani? Mage aliuliza huku anamtizama yule jamaa kwa jicho fulani la kumshawishi. Naitwa Job, huyu anaitwa Keith na yule ni Benny. Wewe unaitwa nani? Alitambulisha Job na kumuuliza yeye jina lake. Naitwa Mage, wengine wananiita Mage wa dokta, alijitambulisha Mage. Wakati huo tayari kinywaji chake kilikuwa kinaletwa pamoja na boksi na glasi. Lakini kabla hajaondoka yule dada akatoa kipande cha karatasi. Samahani dada, kuna yule baba aliyekaa pale na familia yake, anasema hii namba ukampe Eric, mwambie amtafute, alisema yule dada huku anampa ile karatasi Mage. Akaipokea na kuweka mezani. Poa, alisema Mage na kuendelea na stori na wale vijana, huku anachukua bakuli la maji lenye jagi la plastiki ndani yake. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa dokta au mke wa dokta? Aliuliza mmoja kati ya wale vijana.
Mimi ni mtoto wa Dr. Simoni, alisema Mage huku anaanza kufakamia nyama ambazo alizikuta pale mezani. Ni yule dokta mwenye ile hospitali ya pale karibu na NPF? Aliuliza yule aliyekaa naye jirani. Huyo huyo, alisema Mage huku anatafuna tafuna, ungedhania alikuwa na njaa ya muda mrefu. Wakati huo anafungua ile waini na kumiminia kwenye glasi, huku wale vijana wakitizamana na kupeana ishara fulani na kutabasamu. Yule demu mkali wa dokta ni nani yako? Aliuliza yule aliyekaa naye jirani. Yule ni dada yangu, anaitwa Irene, alijibu Mage kwa sauti ya swaga zile zile za mtoto wa kitajiri. Na wakati huo huo simu ya mmoja wao ikaita. Akaitoa mfukoni na kutizama mpigaji. Kado huyo, alisema yule aliyepigiwa simu huku anainuka na kusogea pembeni huku anayepokea ile simu. Walichoongea wanakijua wao wenyewe. Ila akina Mage wakaendelea na stori zao huku Mage akiendelea kula na kunywa kwa fujo. Basi turudi kwenye nyumba ya wazazi wa Janet. Watu walikuwa wanaendelea kunywa vinywaji vyao taratibu, kila mmoja kile anachokitumia. Kijana mtanashati Jafari akiwa amekaa pembeni ya Anet, wote wawili wakinywa pombe sambamba na wenzao wengi, huku wanaongea hili na lile. Kwa mbali sauti ya muziki laini uliokuwa unawaburudisha ukisikika. Lakini ghafla ni kama hali ilibadilika. Watu wote wakakaa kimya na kutizama mlango wa kuingilia toka nje. Jafari macho yake yaliweza kumuona binti mrembo sana ambaye siku zote amekuwa akipigana kumpata, akiwa amependeza kweli kweli na kuzidi kuwa mzuri zaidi ya uzuri wake wa kila siku. Na sasa alikuwa anatabasamu huku anamtizama mtoto Janet ambaye alikuwa amekaa kwenye kochi, ametanua mikono yake kumuonyesha Irene kuwa yupo tayari kunyanyuliwa. Jafari aliweza kushuhudia Irene aliongozana na kijana mmoja mwenye mwili wa wastani uliokuwa kimazoezi akimsogelea Janet na kwenda kumnyanyua pale alipokaa. Janet, umependeza, alisema Irene huku watu wote wakimtizama kwa mshangao. Maana ukisikia huyu binti ni mzuri, na maanisha ni mzuri kweli kweli, na vile alivyokwenda hewani ndo usiseme. Umemwona huyu aliyekuja naye? Sijui ndo mpenzi wake, alinong'ona Anet huku akimtizama Eric ambaye alikuwa amesimama karibu na baba na mama wa Janet, wakimtizama Irene alikuwa amemnyanyua Janet. Sikia, namjua ni yule fala, hanaga lolote. Cha kufanya wewe hakikisha Irene anakaa hapa, halafu mkeep busy yule fala, nipate nafasi ya kuongea na Irene, alisema Jafari kwa sauti ya chini, huku wakiendelea kumtizama Eric aliyekuwa bado amesimama na boksi lake la zawadi sambamba na wazazi wa Janet wakiendelea kumtizama Dr. Irene. Dokta wake huyo hawezi kumsahau, alisema mama Janet huku wakicheka chini chini. Baada ya kumnyanyua na kutania tania mtoto huyu ambaye hakuwa ameanza kuongea, Irene akajaribu kumshusha lakini mtoto akakataa na kumng'ang'ania Irene. Yaani ungekuwa ndiye msimamizi wake, sijui ungekuwaje, alisema baba Janet huku watu wote wakitizama tukio lile na kucheka kicheko cha taratibu. Dokta, inabidi ukae hapo hapo, alisema mama Janet. Irene hakuwa na jinsi, ikabidi aweke zawadi yake mezani na kukaa kwenye ile kochi, japo Jafari akaachia msonyo wa chini chini. Inakula kwako huku unajiona, alisema Anet huku akimtizama Eric ambaye alikwenda moja kwa moja kwenye meza ya zawadi na kuweka boksi la zawadi, huku anamtizama Irene ni kama alikuwa anamuuliza akae wapi, lakini badala yake Irene akatabasamu na kutizama chini kwa aibu. Wakati huo muziki ukasimamishwa. Jamani, naomba nichukue dakika chache kuwatambulisha watu wawili hawa walioingia sasa hivi, alisikika baba wa Janet na wote wakamtizama. Huyu aliyekaa hapo mbele na Janet anaitwa Dr. Irene, ni dokta bingwa wa magonjwa ya watoto, ni mtoto wa Dr. Simoni wa pale NPF, alisema baba Janet, na Irene akaonekana kutabasamu huku anapunga mkono wake hewani. Kisha baba Janet akamgeukia Eric ambaye alikuwa amesimama anamtizama. Jamani, huyu anaitwa Eric. Jamani, huyu anaitwa Eric kijana, kama sijakosea, alisema baba Janet huku akimtizama Eric kama vile anataka uhakika kuwa hajakosea jina. Eric alikubali kwa kichwa huku anatabasamu. Ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Simoni na mshauri wake kwenye mambo ya kilimo, Na kingine kikubwa ni rafiki na mtu wa karibu sana wa Dr. Irene. Pengine tukaalikwa kwenye harusi hivi karibuni, alisema Baba Janet, na watu wote wakaangua kicheko kikubwa cha furaha huku akipiga makofi ya pongezi, huku Eric akiwa anajisikia aibu na uoga wa kutambulishwa kuwa ni mchumba wa Irene. Eric akageuka na kumtizama Irene akidhania kuwa angejisikia vibaya kutambulishwa hivyo mahali pale. Kumbe Irene naye alikuwa anamtizama Eric kuona atachukuliaje ule utambulisho. Macho yao yakakutana na wote wakatabasamu, huku akishindwa kutizamana kwa muda mrefu na kuepesha macho yao yaliyojaa aibu. Jafari kwa upande wake alionekana kuchukizwa na jambo hili, maana alikunja sura kwa hasira, huku chuki ya wazi ikionekana wazi usoni mwake. Huyu jamaa sijui mwanga amewezaje kumpata yule dem, alisema Jafari kwa sauti iliyoonyesha chuki ya wazi kabisa, huku akimtizama Eric kwa macho ya chuki. Na kilichomuudhi na kumshangaza Jafari ni kitendo cha watu kutaka kusalimiana naye kwa kushikana mikono, ungesema yeye ni mgeni rasmi. Maana watu waliokuwa pale sebuleni wengi wao wakiwa ni watu wenye uwezo wa kifedha hapa mjini, walionekana wakinyoosha mikono ili kumpa kitu kama pongezi, ambayo sio Eric mwenyewe wala Irene alitambua ni hongera ya nini. Lakini haikumzuia Eric kupita kwa kila mtu akimpa mkono, japo hata wao waliompa mkono hawakujua anafanya vile kwa nini. Japo alifanya hivyo kwa furaha na heshima, utadhani wanasalimiana na kiongozi mkubwa. Ni kama walifahamu ipo siku watasimulia siku hii kuwa walishikana mkono na Eric, huku Irene akitizama kwa mshangao. Lakini haikuwa hivyo alipomfikia Jafari, kitu ambacho kiliwashangaza wengi. Jafari alipopewa mkono hakuupokea, na badala yake aliinua glasi ya pombe na kupeleka mdomoni. Eric akaachana naye na kumpa jirani yake ambaye alikuwa ni Anet. Ila wakati anampa mkono Anet ndipo alipomtizama Jafari usoni na macho yao yakakutana. Jafari alikuwa amemtizama Eric kwa jicho kali lililojaa chuki. Eric akamtambua Jafari na kugundua kwa nini alifanya vile, lakini hakujali na kuendelea kusalimiana na wengine. Alipomaliza, Baba Janet akamwonyesha sehemu ya kukaa ambayo ilikuwa ni kochi la pili toka alilokaa Irene pamoja na Janet na msimamizi, huku Eric akiwa karibu kabisa na Irene. Mara moja akaletewa kinywaji alichohitaji na ambacho kilikuwa ni juisi sawa sawa na Irene. Walikuwa wanakupa hongera ya nini? Aliuliza Irene kwa sauti ya kunong'ona huku akicheka kicheko cha chini. Sijajua, pengine kwa kuwa na mwanamke mzuri kuliko wote, alijibu Eric, na wote wakacheka kicheko cha chini chini. Wakati huo chakula kilikuwa kinasogezwa kwenye meza maalumu ili kila mmoja apite na kujisevia. Ukweli hali ilikuwa mbaya kwa Jafari, maana kila akitizama walipokaa Eric na Irene akawaona wananong'onezana jambo na kutabasamu kwa pamoja. E bwana, mimi nasepa hapa, hakuna issue, alisema Jafari kwa sauti ya kunong'ona huku anainuka. Si ungesubiri chakula? Huoni kama wanaandaa? Alisema Anet huku anajaribu kumshika mkono ili asiondoke. Chakula kitu gani bwana? Alisema Jafari huku watu waliokuwa jirani yao wakisikia maneno hayo. Hapo Anet hakuwa na ujanja, akamwacha Jafari ambaye aliondoka kama anakwenda chooni, yani bila kuaga. Akatoka nje na sekunde chache baadaye ikasikika ngurumo ya gari ikiondoka. Kumbe huyu mpuuzi alikuwepo, Irene aliuliza kwa sauti ya kunong'ona akimaanisha Jafari. Kwa nini unamuita mpuuzi? Eric aliuliza kwa sauti ya upole. Kwani humjui huyu? Tena afadhali ameniona nipo na wewe, pengine ataacha kunisumbua, alizungumza Irene. Masaa 6 baadaye ilishatimia saa 1:15 za usiku. Kagiza kalikuwa kameshatanda. Tuanzie Sodeko ambako mpaka mida hii Magi alikuwa ameshalewa vibaya sana kuliko hata wale aliowakuta. Maana hata wale vijana watatu akina Jobu walipoambizana wampeleke ule binti nyumbani kwao, alishindwa kuinuka mwenyewe na kuomba msaada wa kushikwa mkono, kama vile marafiki wanaofahamiana muda mrefu. Akina Jobu walimkokota Magi mpaka kwenye gari aina ya Toyota Verossa na kumpakiza siti ya nyuma. Mimi nakaa naye huku nyuma, nyie kaeni mbele, alishauri Jobu, na wakakubaliana hivyo. Wakaingia kwenye gari na safari ikaanza. Kweli walielekea upande wa Seed Farm ambako ni nje ya mji.
Wakati safari inaendelea, Mage ambaye alikuwa amekaa kwa kuegemea nusu kulala, akashangaa kumwona yule kijana aliyekuwa naye siti ya nyuma anapandisha gauni lake akiacha mapaja yake. Hilo halikumtisha Mage ambaye yeye akishalewa hutamani dudu, lakini hakuelewa maana ya kijana huyu kufanya vile mbele ya rafiki zake. Mage akiwa amekosa uwezo wa kuongea au kumzuia yule kijana ambaye ni Jobu, alimuona akipeleka mkono wake mpaka kwenye kitumbua chake ambacho kilikuwa ndani ya chupi. Akakigusa kidogo akifanya kama vile anapapasa papasa kwa kidole eneo la kikunde. Japo ilimshangaza lakini ilimletea raha fulani Mage ambaye alitamani ile chupi iondolewe. Kama Jobu alisikia ombi la Mage, maana alipekenyua ile nguo ya ndani ya Mage na kukiacha kitumbua wazi. Hapo Mage akaona Jobu anagusa kikunde chake kwa kidole na kufanya kama vile anatafuta kitu fulani, ambako kulifanya Mage aanze kusikia raha fulani kila kidole cha Jobu kilivyozidi kupita kwenye kunde yake. Lakini hali ilibadilika wakati Jobu alipoanza kuingiza kidole ndani ya kitumbua cha Mage. Ni kama kijana huyu alikuwa na tabia kukata kucha kwa meno, maana Jobu alipoingiza kidole na kuanza kuchokonoa nje ndani, alidhania kuwa anampandisha mwanamke huyu. Kumbe haikuwa hivyo, ila Mage alihisi kuwa kuna kitu kinamkwangua na kumsababisha maumivu fulani. Akatamani kumwambia Jobu, lakini kutokana na ulevi alishindwa. Akabakia anajaribu kubana miguu, lakini hakuwa na nguvu hiyo. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kumwacha kijana huyu afanye alichokuwa anafanya, huku safari ikiendelea. Mchezo ule wa kutafuta kitu kwenye kitumbua uliishia dakika 5 mbele, ambapo Mage alimwona Jobu anashusha suruali yake na kuiweka vizuri, kisha akakamata kigauni cha Mage na kuanza kukipandisha zaidi kile kigauni chake mpaka usawa wa tumbo. Halafu akaanza kwa kumvua nguo yake ya ndani, yani chupi. Halafu akamuinua miguu na kuipachika kwenye mabega yake, huku akiikamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha Mage. Halafu akaikandamiza ndani na kuanza kupampu nje ndani, huku Mage akishindwa kusaidia kuzungusha kiuno kutokana na ulevi uliomzidia. Jobu aliendelea kupampu huku gari ikiendelea taratibu na mwisho likasimama kabisa, na waliokuwa mbele ya gari wakashuka. Hapo sasa ikawa ni nje ndani kwa kwenda mbele, na kutokana na pombe alizokuwa amekunywa Jobu ilimchukua dakika 20 kabla hajamwaga wazungu, huku wenzie wakimsitiza kuwahi kumaliza. Oya, uko fungate nini muda wote huo? Kumbuka akina Kado wanatusubiri, alisema mmoja ambaye alikuwa nje ya gari na mwenzie. Da mwanangu, zamu yao si itakuja bwana, alisema Jobu akiendelea kukandamiza dudu kwenye kitumbo cha Mage. Hapo ndipo Mage akajua kuwa wale wengine walikuwa wanasubiri kuingiza dudu kwenye kitumbo chake, lakini akajipa moyo kuwa itakuwa siri yake. Wakati Jobu anaendelea kufanya yake, mmoja wa wale vijana akafungua mlango wa gari pande ule ambao Mage ameelekeza kichwa. Mage hakujua yule jamaa anataka kufanya nini, ila akamwona anatoa mashine yake na kuiweka kwenye mdomo wake. Hapo Mage hakuwa na ujanja, akatanua mdomo na yule jamaa akaizamisha mdomoni mwake, na Mage akaanza kumung'unya kivivu kutokana na pombe alizokuwa amekunywa. Sasa tatizo likaja kila muda ulivyozidi kwenda, ni kama yule jamaa alinogewa na kunyonywa dudu yake, maana alianza kupampu kwa nguvu mdomoni kwa Mage. Ilifika kipindi Mage alihisi dudu inafika kwenye koo, na Mage kuitoa ile dudu ili kupumua kidogo, na isingechukua hata sekunde 5, jamaa anairudisha na kuendelea kufanya vile, huku Jobu akionekana kukaribia kumaliza safari yake. Ni kama walipania kumkomoa msichana huyu, maana Jobu alipotaka kumwaga mzigo alisogeza yule jamaa aliyekuwa ameingiza dudu mdomoni kwa Mage na kuingiza dudu yake akimwagia humo humo, yani mdomoni mwa Mage. Hapo ndipo Mage alipojisikia kichefuchefu cha ghafla na kutaka kutapika. Wakamshusha chini ya gari na kufanya Mage aanze kutapika kwa fujo. Na wakati ameinama anatapika, yule ambaye mwanzo alikuwa amemwekea Mage dudu mdomoni akahamia kwenye kitumbua na kuendelea na kazi. Akaikandamiza dudu kwenye kitumbua cha Mage na kuendelea kupampu, huku yule mwingine ambaye hakuwa ameingiza popote akimsubiri Mage amalize kutapika. Na alipomaliza tu akatoa mashine yake na kuingiza kwenye mdomo wa Mage, ambaye sasa alitizama eneo alilokuwepo akagundua ni kwenye barabara ya vumbi ambayo ilizungukwa na vichaka pande zote mbili, na hapakuwa na dalili ya uwepo wa nyumba karibu na eneo hilo, zaidi ya magari yaliyokuwa yanakatiza mbali kama mita 300 toka pale walipo. Mage ambaye pombe zilishaanza kuondoka kichwani mwake sasa alianza kutoka na machozi, huku akishindwa kupiga kelele za kuomba msaada, akihofia kufanywa vibaya na vijana hawa ambao sasa ndo wanajua kuwa sio watu wema kwake. Kule kwa kina Janeti sherehe ilikwenda vizuri, huku Eric na Irene wakiendelea kushangazwa na mambo yaliyokuwa yanawatokea, hasa Eric. Maana ilifika kipindi wale watu waliwaga mapema, licha ya kuaga kwa wazazi wa Janeti, lakini pia waliaga kwa Eric. Ungesema ile sherehe ni ya kwake. Lakini Eric alichukulia kuwa ni mambo ya walevi. Hata ilipotimia saa 3 usiku, muda ambao wao pia waliaga na kuondoka, kila mmoja alipenda kushikana mkono na Eric na kuagana naye. Jamani, nashukuru sana kwa ujio wenu, mmechangamsha sana hii sherehe ndogo, alisema Mama Janet wakati wanawasindikiza kupanda gari. Na Baba Janet akaongezea, ila kijana, una kitu fulani ambacho wengi hawana. Nimekaa nawe kwa muda mfupi na imani nimeona machache toka kwako. Usije ukatusahau sisi wadogo zako katika ufalme wako. Hilo ni neno ambalo lipo katika vitabu vya dini. Kuna watu hulitumia katika maongezi ya kawaida, japo kwa Eric lina maana kubwa sana. Eric na Dr. Irene wakaingia kwenye gari na kuanza kurudi nyumbani. Irene akiendesha gari taratibu, ni kama hakutaka afike mapema. Huku kwa Mage nako mambo yalikuwa yanaendelea. Mage alikuwa ameinama anaingiziwa dudu kisawasawa na yule kijana wa pili na yule wa tatu akiingiza mdomoni. Alipomaliza yule wa pili akaingia watatu, na alipomaliza wote Mage akajua sasa anapelekwa nyumbani, lakini ikawa tofauti kidogo. Akashangaa kuona Job anamshika mkono na kumpeleka mbele ya gari ambako alimuinamisha kwenye bonnet la gari hili Toyota Verossa. Tumbo likalala kwenye bonnet. Jamani kaka, bado naomba mnisamehe, mwenzenu nimechoka, alisema Mage ambaye sasa pombe ilishaisha kabisa kichwani mwake na nyama aliyokula alishaitapika yote. Tulia Mage wa dokta, mbona sisi tulikukaribisha vizuri tu, alisema Jobo huku anapandisha gauni la Mage na kupeleka mkono kwenye makalio. Hapo ndipo Mage alipoona ishara mbaya, maana Jobo alipeleka kidole kwenye mlango wa nyuma na kujaribu kuingiza. Sio huko we kaka, alisema Mage akitaka kuinuka, lakini akashikiliwa na mkono wenye nguvu. Tena kitu bikra kabisa hiki, alisema Jobu huku anashika dudu yake ambayo ilishasimama tena na kulengesha kwenye sehemu ya haja kubwa. Jamani kaka, usinifanyie hivyo, bora mnifanye mbele hata kama mpaka asubuhi, alilalamika Mage, lakini ni kama alikuwa anaongea na simu ndiyo kwanza. Jobu akalikandamiza dudu na kumfanya Mage asikie dudu ikiingia kwa shida kwenye njia yake ya haja kubwa. Mama, nakufa, alilia Mage ambaye alitulizwa na kibao cha uso. Tulia wewe, mbona hii starehe kama nyingine tu, alisema mmoja wa wale vijana wawili waliokuwa wanasubiri zamu yao ya kuingia kwa jirani. Ukweli sitokuwa na ujasiri wa kusimulia kilichomtokea Mage, ila kwa kifupi wote watatu walimfanyia hivyo na mwisho wakamwacha na kuondoka zao, huku Mage akiwa amechafuka na haja kubwa na sehemu zote za chini zikiwa zinawaka moto kwa maumivu, utadhani alichambia pilipili. Lakini akajitahidi kutembea kuelekea alikokuwa anaona mwanga wa magari, maana ndio barabara iliko. Mage alitembea kwa shida, na baada ya kutembea kidogo akagundua kuwa alikuwa maeneo ya shule ya msingi Mahenge. Alipopata wazo la kupiga simu kwa Irene, akagundua kuwa hakuwa na simu, maana yake alisahau kwenye gari. Hivyo akaendelea kujikokota kuelekea barabarani. Eric, leo nimejiona malikia kwa mara ya kwanza, maana mapokezi yetu pale yalikuwa ya pekee sana. Sikuwahi kupokelewa kama vile na kufanya mgeni rasmi, alisema Irene huku anachekacheka. Lakini wewe umesoma sana na unafahamika, kila mara huwa unaheshimika, alisema Eric aliyekaa pembeni ya Irene. Hapo ikapita kimya kidogo kabla Eric hajavunja ukimya. Hivi unajua mambo yaliyotokea leo yamenifanya nihisi kuwa penzi letu ni la pekee sana, alisema Irene huku anahamisha mkono mmoja toka kwenye steering na kuhamisha kwenye paja la Eric, huku gari linakwenda taratibu. Ni kama Eric alisimka kwa kitendo kile. Kwa nini Irene? Eric aliuliza. Unajua sikutegemea watu wakubwa na heshima zao kuja kukupa mkono kwa heshima vile, na wote walionekana kutofurahia, alisema Irene kwa sauti yenye hisia kali sana. Ukweli Eric hakuona cha ajabu, maana hata kipindi akiwa shule ilikuwa hivi hivi. Wanafunzi wenzake wote, hata watoto wa matajiri, walikuwa wanamchukulia kwa namna ya pekee na kumheshimu. Safari yao iliendelea na huku akiongea hili na lile. Mara nyingi Irene hakula akilaza mkono wake kwenye paja la mpenzi wake Eric. Eric, nikuulize kitu? Irene aliuliza huku akicheka cheka. Niulize malkia wangu, alijibu Eric kwa utulivu uliojaa na utani, huku anamtizama Irene. Hapo Irene alitabasamu kidogo. Usinitazame bwana, nitaona aibu, alisema Irene kwa sauti ya kudeka. Haya malkia wangu, nimetizama mbele, alisema Eric akitizama mbele. Irene akacheka kidogo. Eti Eric, wewe unadhani kitu gani ukifanya na mpenzi wako yeye atajisikia raha na kuamini kuwa ni mpenzi wako, na wewe utajisikia raha na kuamini kuwa ni mpenzi wako? Aliuliza Irene huku anacheka cheka. Hapo sijui nikwambiaje, labda chochote, alijibu Eric naye akicheka kidogo. Chochote kama nini? Si uniambie, alisema Irene. Si kama vile unavyonipiga busu, alisema Eric na wote wakacheka kidogo. Kwa hiyo Eric, unapenda ninavyokupiga busu? Irene aliuliza. Najisikia raha sana, alijibu Eric kwa namna fulani iliyowafanya wacheke kivivu. Naam, hapo kikapita kimya kidogo, huku Eric anamwona Irene akitizama tizama pembeni mwa barabara, ambapo walikuwa wamekaribia njia panda ya kwenda shule ya Songea wavulana, yani Songea Boys. Ndipo kwenye barabara ya kwenda shule ya msingi Mahenge. Na alipofika njia panda, Eric akamwona Irene anachepuka upande wa pili wa barabara na kusimamisha gari pembeni kidogo ya njia inayokwenda Songea Boys Sekondari. Mbona unasimama? Eric aliuliza kwa mshangao, lakini Irene hakujibu zaidi ya kucheka kidogo, huku akifungua mkanda wa kiti chake na kumgeukia Eric ambaye alikuwa anamtizama. Fumba macho basi, alisema Irene huku anatabasamu na kuziba macho yake kwa kiganja cha mikono yake. Wakati huo Magi akiwa anajikongoja kusogea barabarani, ambayo mida hii magari yalikuwa machache, huku akihisi makalioni na kwenye kitumbua moto unawaka. Ni kama kuna mtu alimchana na kiwembe. Sasa alikuwa amebakiza mita 100 kufika barabara ile. Ndipo Magi akaliona gari likija na kusimama karibu na ile barabara ambayo yeye anapita. Akaona kule ndiko msaada wake wa pekee. Hakuwa na jinsi. Hakujiuliza kama wamiliki au mmiliki wa lile gari atakuwa mtu mwema au ndo kama wale waliomfanyia hakuna. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa kisa hiki chetu kizuri, hadithi yetu nzuri hii ya Binti Tausi, ama unaweza kaita Umekosea Lakini Ni Tamu. Tumeona huko Magi amefanyiwa kitu mbaya, sijui itakuwaje, atafikaje fikaje nyumbani kwao. Basi usikose mwendelezo hapo siku ya kesho, tuone mambo yatakuwaje. Na hawa ambao wamesimama kwenye gari, wamesimamisha gari ghafla, wanataka kufanya nini huko kwenye gari? Jamani, mimi sielewi wanataka kufanya nini huko kwenye gari. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo zaidi na zaidi. Lakini niombe radhi kwa kuwa leo sauti yangu da, mafua yamenibana tena. Yaani ni mbovu sana wa mafua na kifua, so naombeni sana radhi kwa kuwa sauti haiko clear kama siku zote. Mniombe tu niweze kupona ile sauti irudi katika hali yake ya kawaida. Asante sana kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante sana kwa kunichagua mimi Binti Trishi. Support yako naithamini sana. Mwenyezi Mungu akubariki wewe na familia yako. Love you so much.